Wa wilaya ya Temeke leo ameshiriki kuona utekelezaji wa ilani na mkutano maalum wa jimbo la Temeke. Naomba Watanzania na wakazi wa Temeke waweze kusikia na waweze kujitambulisha pia.
Naam, naitwa Kite Adamu Mfilinge, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Temeke.
Katibu, leo tumeona utekelezaji wa ilani ndani ya mwaka 2020 na 21. Umeweka kwenye uchaguzi, unawaambiaje wanachama cha Mapinduzi hasa katika ngazi ya wilaya na taifa kwa ujumla?
Ni kweli tunaelekea katika mchakato huu wa uchaguzi. Nachoweza kuwaambia ni kwamba sasa hivi kazi imepamba moto chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wachaguliwe, viongozi ambao ni bora, viongozi ambao wana uwezo mzuri, wenye nia na thamani na uwezo wa kukimbizana na nia ya sasa ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji huu. Tusipate watu ambao wanakuja kwa ajili ya jambo fulani, tunataka viongozi ambao wenye uwezo na wenye nia ya dhati ya kukivusha chama kutoka hapa kwenda katika hatua nyingine bora zaidi kwa maslahi ya nchi yetu, chama chetu na wananchi kiujumla.
Na tukiangalia jana tarehe 8, Mheshimiwa Rais aliweza kuzungumza ama kuzindua sensa, nembo ya sensa, na sensa hii itafanyika Agosti 23. Ukiwa kama katibu na mlezi wa jumuiya zote, unawaambiaje Watanzania na hasa wanachama cha Mapinduzi na Tanzania kwa ujumla umuhimu wa kuhesabiwa?
Mimi nadhani eneo hili ni nyeti sana, na Watanzania na wana CCM tunatakiwa tufahamu umuhimu wa sensa ni nini. Lengo kuu la sensa ni serikali kuweza kujua idadi sahihi ya Watanzania waliopo katika maeneo husika ili wanapofikishiwa maendeleo yaendane na idadi au na takwimu sahihi ya wananchi hao. Kwa unapokuwa unakwepa kuhesabiwa, kuingia katika takwimu za sensa, maana yake unaiumbisha serikali kuweza kujua au kupata takwimu sahihi ya Watanzania ili kuweza kujua nini mahitaji kutokana na idadi kamili au sahihi ya Watanzania waliopo. Kwa hiyo kutii katika sensa, kutoa ushirikiano katika sensa ni hatua mojawapo ya kufanikisha maendeleo yaweza kuwafikia walengwa kwa idadi na kiwango husika ambacho kimetarajiwa.
Katibu anasema umuhimu wa kuhesabiwa. Hemu tena naomba urudie kwa dakika moja tena, maana umenikosha. Namna gani umuhimu wa kuhesabiwa wa Tanzania? Naomba tuelewe umuhimu wa kuhesabiwa.
Umuhimu wa kuhesabiwa ni shabaha ya kimaendeleo, kwa maana kwamba serikali inaweza kujua kwamba idadi sahihi ya watu ndio iweze kujua shabaha ya kuweza kuwafikia maendeleo watu husika kutokana na idadi husika. Kwa hiyo umuhimu wa kuhesabiwa, takwimu inapopatikana sahihi, ndio shabaha ya serikali inatimia kwa usahihi kufikisha malengo husika kwa idadi sahihi na husika kwa wakati sahihi.
Asante sana Katibu Kite.
Nakushukuru sana kiongozi.
Asante sana.